Na mtazamaji wa ASAM Online TV na mtazamaji wa Asam Sports, ni kukaribishe sana ikiwa leo ni Jumamosi mwanana, Jumamosi tulivu katika visiwa vya Zanzibar. Ikiwa ni Januari 4 ya mwaka 2025, karibu sana katika ASAM Sports. Ni dakika chache za kuangazia Mapinduzi Cup mwaka 2025, ambaye nitakaye kuongozea hadi tamati ni mimi Sports Lady wako Rehema Shaibu Rebela, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara. Ikiwa ni jana tu hapo tumetoka kushuhudia mtanange mkali kweli kweli ambao ulichabangwa na ndugu wa baba mmoja kati ya Zanzibar Heroes lakini pia na Tanzania Bara au tunawaita Kilimanjaro Stars, ndio walishuka dimbani siku ya jana katika mechi ya ufunguzi, lakini hadi dakika 45 zinatamatika, yani kipindi cha kwanza kinakamilika, hakuna mbabe aliyeweza kutikisa nyavu za mwenzake. Lakini kipindi cha pili dakika ya 51 tu kwa upande wa Zanzibar Heroes vicheko vilisikika bana, ikiwa ni Faisal Salum Abdallah Feitoto Zanzibar Finest alikuja kuzitingisa nyavu za Tanzania Bara na kusababisha kupata alama tatu za umuhimu kwa goli hilo moja tu ambalo lilipachikwa siku ya jana. Baada ya mtanange huu kutamatika na Zanzibar Hero kuondoka na ushindi mnono wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Bara, Zanzibar Star mwenyewe huyo anajiita aliongea machache baada ya mchezo huu. Twende tukamsikilize yale ambayo aliyaongea.
Nashukuru kumaliza mechi salama na pia tunashukuru kutoka mechi ya leo na ushindi. Kwa hiyo tunajivunia kwa hilo kwa sababu tulijipanga kupata matokeo siku ya leo. Najisikia fresh kwanza, kitu cha mwanzo timu kupata matokeo, la pili mimi kuscore. Kwa hiyo nimepana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha timu yangu inapata matokeo. Hicho ni kitu cha kwanza kwanza. Cha pili nitajipanga kuhakikisha game ijayo ya pili nitapata kuscore. Matumaini kila mechi kupata matokeo ya kushinda. Hiyo ndio tulijipanga na kocha anatupa plani nzuri, anatufundisha vizuri.
Hizo ni tambwe kutoka kwa Zanzibar Heroes baada ya kupachika goli hilo na kuondoka na ushindi katika usiku wa jana ikiwa ni Januari 3. Lakini ASAM Sports tumekuja na maswali ambapo wewe mtazamaji wetu mpendwa unaweza kutujibia katika comment section kwa maoni yako. Unahisi je, unauonaje mfumo mpya wa kutumia timu za taifa badala ya vilabu? Maana tulizoea kule kwenye vilabu, lakini sasa hivi tumeletwa kwenye timu za taifa. Lakini unadhani Zanzibar Heroes wana nafasi ya kushinda taji mwaka huu? Taji litabaki nyumbani ama litaondoka? Na mfumo huu mpya wa mashindano unachangia vipi kukuza vipaji ndani ya nchi? Maswali yote haya utatujibu kwa kutoa maoni katika comment section hapo. Lakini kwa vile sisi ni jamii, ASAM Online TV tunasema sisi ni jamii, basi tumezunguka na vijana wapenda soka, vijana wa Zanzibar wazalendo ambao soka liko ndani ya damu. Wamekuja kutoa maoni kwa maswali haya. Tukawasikilize vijana hawa maoni yao kuhusiana na maswali haya ambayo leo nimekuletea.
Mfumo huu mpya ulioanzishwa wa kutumia timu za taifa badala ya klabu, kusema kweli umeharibu, kwa sababu tukiangalia kwamba tulisema kwamba mashindano ya Mapinduzi yanasaidia kwa vijana wa Kizanzibari kuanzisha kwenda kuonesha vipaji vyao, lakini kiukweli kwa sasa hivi mfumo huu umekuja kuharibu na kuficha vipaji vya watoto wa Kizanzibari na kuua vipaji kabisa, kwa sababu wachezaji wengi walioitwa katika timu ya taifa safari hii wametokea wengi wanacheza timu za bara. Kwa hiyo ni kweli Wazanzibari lakini wanacheza timu ya bara, kwa hiyo wamekosea. Ilibidi kwamba mashindano yale yale yabaki ya timu za klabu na kuweza kufanikiwa. Kwa mashindano haya naiona nafasi ya Zanzibar Heroes kutoa ubingwa katika mwaka huu. Timu ni nzuri, lakini inahitajika kwamba wachezaji wazidi kujielewa zaidi na wapambane kuwa serious katika mapambano ya ligi hii, waichukulie kama ni ligi na si sehemu ya kwenda kurelax. Na nia yetu mashabiki na wachezaji itaweza kutufanya katika taifa letu tukawa mabingwa. Zanzibar Heroes wana timu nzuri, wana makocha wazuri.
Mfumo huu unaweza kuongeza uzalendo na mshikamano, na pia wachezaji watakuwa wana hamasa ya kuwakilisha nchi zao. Hata hivyo pia kuna changamoto katika mfumo huu kama mabadiliko ya ratiba. Ni mfumo ambao uko bora.
Kwa upande wangu mimi nadhani ni mfumo mzuri ambao viongozi wetu wamekuja nao. Nadhani baada ya kujua kwamba sisi ni wenyeji wa AFCON, kwa hiyo wameandaa mfumo huu kuvipa vikosi vyetu nguvu zaidi na kuviimarisha kutokana na kazi ambayo tunaenda kuifanya hapo mbeleni. Kwa hiyo ni mfumo mzuri ambao utaleta mantiki na tija kabisa. Ukisema kwamba Zanzibar Heroes ana nafasi unakosea. Sio kama tuna nafasi tu, Mimi nadhani ile kombe ni letu na lipo nyumbani na litabakia kwa letu. Zanzibar Hero, mimi naamini tuna kikosi kipana kabisa ambacho kimejiandaa chini ya usimamizi wa kocha wetu Ahmed Morocco, na leo tumeanza na hawa Tanzania Bara, na nadhani mwendelezo wa dozi ambazo zinafuata hapo mbeleni.
Okay, hayo ni maoni kutoka kwa vijana wapenda soka wa Zanzibar. Natumai umewasikia vyema kabisa. Basi hadi hapa nikwambie sina la ziada. Niliyekusogezea dakika chache za Mapinduzi Cup ni mimi Sport Lady wako ndani ya Asam Sport, nikiendelea kusimama imara katika viunga hivi. Lakini wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, nikwambie tu una nafasi kubwa sana ya kuendelea kutufuatilia. Ikiwa leo ni Januari 4, mechi zitaendelea pale katika viwanja vya Gombani majira saa 2:15 usiku. Basi hadi hapo nikwambie sina la ziada, tukutane tena kesho muda na wasaa kama huu.